Kuja huku kwenye mradi huu wa backbone ambapo tulifika pale kwenye kituo kikuu na tukaenda kutembelea line ambayo inaenda paka Kenya, Manyara paka Kenya, ambayo kwa maelezo ya mwaka jana ni kwamba ile line tayari imeshaunganishwa mpaka Kenya na Kenya nao wanaunganisha mpaka Ethiopia. Lakini tulikuwa na changamoto mbili zilizokuwa kubwa ambazo ndio zimetuleta kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni hii ya line ya kutoka hapa Singida ambayo ndio inatupeleka mpaka Shinyanga. Mwaka jana tuliambiwa kwamba ile substation haijajengwa na hivyo itaathiri upelekaji wa umeme kwenda mpaka Shinyanga na mikoa ya kule. Na tuliambiwa mojawapo ni ile uliyosema, baadhi ya wafadhili wale watu wa fedha walitoa masharti wakasema, tumeona mahitaji yenu ya umeme Tanzania sio hicho kiasi mnachohitaji, kwa hiyo hatutatoa hela za kujenga ile substation. Alafu la pili, substation ya Iringa wakasema kwamba imesimama. Mtakumbuka mwezi wa tatu tulienda mpaka Iringa tukaangalia, ambayo ile ndio ilikuwa inachukua pale inaenda kuconnect mpaka Tunduma na nchi za SADC. Na matarajio yetu ilikuwa ni kwamba sasa ukiconnect nchi za SADC kule na huku ukaconnect Kenya na hapa ikaenda mpaka Shinyanga, tayari tutakuwa na uwezo wa kupata ule umeme wote wa kujitosheleza. Lakini kitendo cha zile wale watu wa fedha wengine kujitoa kilisimamisha mradi wote, na mradi wote sasa unaonekana kama ni redundant. Maanake usipo connect kule mpaka Tunduma, maanake sasa huwezi kutekeleza, utakuwa una hang. Ndio ilikuwa hoja yetu kubwa. Na ndio maana umeona maswali yetu ya kwanza tunakuuliza, je, ile substation ya pale Shinyanga mnaijenga? Lakini bahati nzuri umesema kwamba mnaenda kuijenga kwa hela za ndani, maana baada ya yule finance ya kutoka, si ndio? Lakini sasa bado maswali yatakuja yanaungana sasa na ya Mwamba hapo utajibu pamoja. Sisi, kwa sababu kama hatuta connect Iringa na hatuta connect kule mpaka Tunduma, bado mradi utakuwa hauwezi kutekeleza yale majukumu yake. Sasa sijui hapo mnatuambiaje?
Nashukuru makamu mwenyekiti.
Kamati yetu ina misingi ya namna ya kufanya kazi zao na tuna taratibu zetu huwa tuna namna ya kufanya vikao. Kilichotuleta leo hapa ni kuja kuona huu msongo wa kilovoti 400 kama kweli upo na unaenda mpaka Shinyanga. Na bahati nzuri hapa tulipo tunauona, si ndio jamani? Ila mkitaka kutest unaweza kupanda ukashika. Inawaka, inawaka. Kwa hiyo hapa tulipo tumeuona. Kwa lile swala letu la msingi la kwanza la kuona tumeshalikamilisha. La pili linalofuata sasa ni kuwa na kikao cha kwetu ndani ambacho kwa mujibu wa utaratibu tulipanga kule tunakokwenda kwenye kikao eneo la mwisho ndio tutajadiliana, ndio tutakaa, ndio tutaulizana maswali mengi. Sasa haya maswali mengine ambayo tumeyauliza yote utaenda kutujibu kwenye kikao chetu cha kule cha ndani, ambacho si lazima tuwe wote, lakini ni kikao ambacho utaratibu wetu unaojua namna tunavyoendesha vile vikao. Kwa tutaenda kufanya kule, tutaenda kupata na hayo majibu na ufafanuzi wa kina. Kwa hapa kilichotuleta naamini kimekamilika. Sisi tumekiona jamani? Kwa hiyo maswali yale
Kuna swali la kuona.
sasa kama kuna mtu ana maswali muyaone, lakini kama kuna swali ambalo unafikiri kwamba utalisahau na.
Kuna swali la kuona.